Kaunti ya Tana River wameanza kujihusisha na kilimo kufuatia athari za mabadiliko ya hali ya anga ambayo imesababishia hasara kubwa na kuathiri pakubwa mapato na uchumi wao. Mifugo wao wengi waliangamia wakati wa kiangazi kikali. Kutokana na hili, mwakilishi wa kike wa kaunti ya Tana River, Amina Dika, alizuru maeneo yanayoendelezwa kilimo na kutoa vifaa vya kusambaza maji shambani.
Ramadhani, kuna hii timu yangu ya komiti iko hapa. Ni sawa? Hamtakubali na sana ile kitu mimi nawahimiza hizi vitu tutakuja. Jambo ambayo imenifurahisha zaidi ni kuona wafugaji wengi pia wamebadili nia ya kuwa wakulima. Ni kwa sababu gani? Wafugaji unapata mara nyingi wamekuwa wakiweka mifugo, lakini climate change imekuja in a way that ime drive watu from kufuga na sasa imeingia ukulima, na sisi kwetu ni advantage kubwa sana kama watu wa Tana River because tuko na hii ardhi, na tunaomba serikali ikipata ile mashirika ambao sasa wana support hii issue ya climate change, Tana River ipewe kipaumbele pia.
Mimi safari yangu ya ukulima ilianza mwaka juzi wakati ukame mbaya ile iliyokuja kutufagilia ng'ombe zote. Hapo ndio nikachange maoni yangu ya ufugaji, nikaanza kuingia mambo ya ukulima. Kuanzia hapo nimepata changamoto kubwa sana. Ukulima ya huku sisi tunataka kulima saa hii, kujitolea kwa hali na mali, lakini shida kubwa ya sehemu hii ambayo tuko ni barabara.
Na saa hii wale wakulima ambaye inajulikana tangu hapo mbeleni, saa hii wanakuja kununua chakula kwetu, kwa sababu tumebadilisha kwa hali ya kiangazi ametulazimisha. Ukame imekuja, kiangazi imekuja kwa wingi, mfugo saa hii hali yake si mzuri.
Ni hivi mnavyoona tunalima na hatupati kwa sababu hatuna mbolea, hatuna ile vifaa vya kuweka maji kwa mashamba yetu, hatuna kausha, na hasa hata tukilima ni kama vile narudia vile vya mwenzangu, tukilima wakati wa kutoa tumepata sasa hata.